Tunapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika mahubiri ya leo. Mungu awabariki sana kwa kukuja, na wanaotuona online, Mungu awabariki. Situpigie watu wenye wanatuwatch online makofi, makofi na shangwe na vigelegele, kwa sababu wanabarikiwa pia. Tukibarikiwa wanabarikiwa. Bwana asifiwe. So kwa wale na ambao wangapi wananijua? Kumbe sijulikani. Kumbe mimi ni mgeni. Bwana asifiwe. Mgeni njoo, mwenyeji hapo apone. Bwana asifiwe. Sasa ningependa kuchukua fursa hii kunena neno kuhusu how to run the race. How to run the race. Mwambie mwenzako how to run the race. Na jina langu linaitwa Saidi Kimtai. Nimeokoka. Mungu amekuwa mwokozi na kimbilio ya maisha yangu tangia nilipokuwa mdogo. Mungu amenisaidia. Bwana asifiwe. Na si hata pia umesaidia. Asifiwe. How to run the race. Na ningependa tuende katika kitabu cha Hebrews. The book of, before that tuende katika kitabu cha Joshua. Joshua chapter 13. Joshua chapter 13. Joshua chapter 13. Kama umefika hapo sema amen. Hallelujah. Joshua chapter 13, the Bible says, now Joshua was old and advanced in the years. And the Lord said to him, you are old and advanced in years, and there remain yet very much land to possess. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu anamtokezea Joshua, na tunajua Joshua alichukua uongozi kutoka kwa nani? Musa. Bwana asifiwe. Na alikuwa kijana mdogo tu kama sisi. Bwana asifiwe. Na akaambiwa na Mungu, inuka, usifadhaike, don't be discouraged. Na akamwambia mara kadhaa, chapter 1 of Joshua, do not be discouraged, encourage yourself. Bwana asifiwe. Sasa imefika wakati Joshua amekuwa mzee. Bwana asifiwe. Na Mungu anamwambia, ndio umekuwa mzee, ndio miaka yako imesonga, lakini kuna mashamba makuu, kuna baraka tele, bado hujachukua, bado hujafikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu mgeukie mwenzako na umwambie, bado kuna baraka, bado kuna nafasi, bado kuna kuinuka, bado kuna masomo, bado kuna weddings. Haleluya. Vijana, amen. Bwana asifiwe. Kama wewe ni kijana, nipungie mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hai, kwani vijana Bwana asifiwe. Mko wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna maharusi na kucha. Kuna maharusi na kucha. Hata baada ya church kuna zingine. Bwana asifiwe. Inakuja, inakuja. Sasa usione kwamba kama vile Joshua alikuwa anaambiwa amekuwa mzee, anaona ni kama amefika. Mungu anamwambia hapana. Na mpaka anaambia Mungu, nimetembea hata mkongoje, nimechoka. Anamwambia mzee si baya, lakini ujue bado kuna safari. Bado kuna jambo na ambalo unafaa kufanya. Amen. Bwana asifiwe. Na tukienda kidogo tu kwa jirani ya the book of Judges, tukikutanisha tukisonga sasa. Bwana asifiwe. Hii tu ni utangulizi najaribu kuiweka. Judges chapter 2 verse 10. Judges chapter 2 verse 10. Judges chapter 2 verse 10. Hallelujah. Kama umefika hapo sema amen. And the Bible says, and all that generation who were gathered, and all that generation also were gathered to their fathers. And there arose generation after them who did not know the Lord or the work that he had done for Israel. Bwana asifiwe. Sasa baada ya Joshua kuwa mzee, kumsifu Bwana na familia yake na kusonga mbele na kupata baraka na kupeleka hawa nani, kina nani? The Israelites wakapelekwa mpaka wapi? Canaan. Sasa ikakuja siku moja kizazi na ambayo haikumheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba Joshua alikuwa anaambiwa bado, lakini Joshua hakuangalia. Joshua alipuuza. Hakulea kizazi ambacho kinafaa kumfuata.
Bwana asifiwe. Na hiyo kizazi ilipoinuka haikumtazamia Bwana, haikujua matendo ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunapoendelea kuongea kuhusu how to run the race. Race ni nini? A race is a journey towards a goal that requires commitment, endurance and focus. Kwamba kuna mashindano, na hii mashindano ni ya maisha, na hii mashindano inakuhitaji wewe kujitolea, inakuhitaji wewe kusimama, inakuhitaji wewe kukuwa na kitu inaitwa target, lengo. Bwana asifiwe. Siku ya leo lengo letu ni kuja wapi? Kanisani. Lengo letu ni kubariki. Lengo letu ni kupewa neema tusonge mbele. So tukiongelea kuhusu a race, a race is a journey towards a goal. Ukikuwa na target, kama leo vijana wamekuja hapa, Bwana asifiwe. Target yao ni media. Bwana asifiwe. Na kuna mlima saba ya iko duniani. Bwana asifiwe. Mlima ya kwanza ni familia. Bwana asifiwe. Kwa sababu vile Yesu alikuja hapa duniani, alizaliwa kwa familia. Bwana asifiwe. Kuna mlima mwingine unaitwa mlima wa nini? Wa government, serikali. Bila serikali tutajiongoza aje? Bwana asifiwe. Hatutajiongoza kila mtu. Hata hapa kanisani kuna uongozaji, uongozi. Bwana asifiwe. Kuna mlima ingine inaitwa mlima ya religion, kanisa, spiritual mountain. Bwana asifiwe. Na kuna mlima ingine kwa sababu ya muda inaitwa the mountain of media. Mountain of media. Na kuna wakati Musa aliwatuma Caleb na Joshua na wengine waende nchi ya Kanani walete ripoti. Walipokuja ni wawili tu walitoa ripoti mzuri. Bwana asifiwe. Wengine walisema vile tulifika huko tuliona watu wamekaa hivi, wamekula ugali. Hawa watu wanaweza tupiga vita, hawa watu wanaweza tukalia, hatuwezi kupata hii baraka. Lakini Caleb na Joshua, Bwana asifiwe, walileta ripoti njema, wakasema ndio tumeona. Our target ni kwenda wapi? Canaan. Haleluya. Na siku moja wakati Caleb alikuwa mzee, akamwambia Joshua, nipe mlima wangu, nipe mlima wangu. Na huyu Caleb si alitaka mahali kwenye tambarare kuna majani, kuna chakula. Alisema nataka mlima. Na wakati alipopewa hiyo mlima, alipanda akiwa mzee. Bwana asifiwe. Na vijana wameamua mlima wa media, mlima wa media. Picha. Ambia mwenzako picha, cha, picha, video. Bwana asifiwe. Unajua wale na ambao wanatuangalia saa hii ni wengi kushinda sisi. Mnajua hivyo kweli? Ni mataifa inatuangalia. Bwana asifiwe. Si watu wachache wawili hapo wenye wamesimama, hawa wanatusaidia. Hawa ni wahubiri pia. Bwana asifiwe. Nikihubiri hapa pia hawa wawili ni wahubiri. Wanahubiri huko kupitia media picha. Bwana asifiwe. So vijana wamejitolea wakasema hii mlima lazima tuchukue. And the Bible says, Biblia inasema katika kitabu cha Lamentation chapter 3 verse 27. Lamentation chapter 3 verse 27, nitasoma tu kwa sababu ya muda. Biblia inasema kwamba it is good for a young man to bear his yoke while he's still young. Kwamba ni vizuri kijana mdogo abebe mzigo. Mzigo akuwe mgumu, aweze kupigana vita. Bwana asifiwe vijana. Hallelujah. Say everyone has their own race in life. Kila mtu, wewe uko na kusudi yako katika maisha haya. Bwana asifiwe. Wewe kama mzazi kuna kitu na ambaye Mungu amekupea. Wewe kama kijana ama mtoto kuna kitu na ambaye unafaa kufanya. Hata vile Yesu alipokuja hapa duniani alikuja na kusudi. Bwana asifiwe. Hakukuja na anasema nitakuja kwa kina Rispa nikule ugali, nikule mbosho. Bwana asifiwe. Hakusema nitakuja nianze kujulikana ndio niinue mkono mimi ndio MCA. Hakuja, alikuwa na kusudi kuokoa wanadamu. Bwana asifiwe. Na tutaangalia katika kitabu cha Hebrews chapter 12, which is our main scripture. Alafu tuangalie mambo matano peke yake. Mambo matano peke yake. So let's go to the book of Hebrews. Hebrews, the book of Hebrews is in your Bible. Hebrews chapter 12. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 12 verse 1. Kama umefika hapo sema hallelujah. And the Bible says, therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight, every weight, every weight, and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us. Bwana asifiwe. Hii tu ni utangulizi akuendelea tu kutoka kwa chapter 11 wakati mwandishi alikuwa anaongelea kuhusu kitu inaitwa imani. Bwana akasema, Bwana asifiwe. Akasema kuna watu na ambao walikuwa na imani kama Abraham, wakapata mtoto. Bwana asifiwe. Kuna mtu kama nani? Noah. Alimwamini Mungu akajenga safina kwa imani. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaitwa nani? Enoch. Enoch walked with God until he was no more. Yaani, unajua last Sunday tulikuwa nahubiriwa hapa kuhusu walking with God. Yaani kuna mtu katika familia ya Seth, hiyo lineage descendant, anaitwa Enoch. Ati Enoch alitembea na Mungu mpaka Mungu akaona huyu mtu ni mzuri, acha nimchukue. Ai! Akaenda na yeye. Yaani unaona mtu vile mzuri anapita, ai, huyu mtu anapita vizuri. Akamchukua akaenda na yeye. Hey, Bwana asifiwe. Sikukuwa na watu na ambao watatembea na Mungu. Sikukuwa na mtu na ambaye atakubali kutembeshwa na Mungu. Yaani unatembea mpaka Mungu anaangalia, ai, huyu mtu ameringa vizuri na uwepo wangu. Chua. Kwa mgongo ameenda. Kuna mtu mwingine pia anaitwa Elijah. Yaani Mungu alipomwangalia huyu jamaa amepigana vita, akasema acha nitampea lift. Kukuru kakara, kukuru kakara, kukuru kakara. Kidogo akachukuliwa na farasi. Bwana asifiwe. Na akaenda mbinguni. Elisha akisema, ai, hata mimi nitapata lift siku moja. Lakini siku moja hakupata. Bwana asifiwe. Naongelea kuhusu the race. Kuna safari na ambaye kila mtu anafaa kusimama. Anafaa kusimama akaweze kuangalia na asonge mbele. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na Biblia inasema, huyu mwandishi anaendelea akisema, hao watu wa imani wamefanya mambo makuu. Hata ukiangalia mwisho kuna watu kama Daniel walitajwa tu kwa majina. Yaani waliingia kwa den of lion. Lion kumwangalia hivi, huyu ni mtu wa Mungu. Ikafunga mdomo, ina nyamaza. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine kama Shadrach, Meshach and Abednego waliporushwa kwa moto, moto ikaona hivi, ikawaka, ikawaka, inapita, inawachana na wao kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Sasa verse 12 tunaambiwa kwamba therefore, sasa kwa sababu hawa watu walifanya hivi, hivi ndio hivi, hivi pia unafaa kufanya. Bwana asifiwe. Therefore, since we are surrounded by so a great of witnesses. Watu wengi wametuangalia vijana. Kijana kwenye umekaa hapo kila mtu anakuangalia. Wewe mzazi kila mtu anakuangalia. Ukiwa kwa biashara mtu anakuangalia. Jinsi na ambavyo unaishi, jinsi na ambavyo unaongea. Bwana asifiwe. Akasema let us also lay aside every weight. Mizigo. Mizigo. Kwa Kikuyu mizigo inaitwa aje? Hiyo. Bwana asifiwe. Alafu akasema and sin which clings so closely. Madhambi tu ya ujinga ujinga tu. Dhambi ya kwanza ni kama gani? Kudanganya. We, hebu uliza mwenzako, hii wiki umedanganya mara ngapi? Vitu vidogo vidogo, kanini kadogo. Bwana asifiwe. Hii wiki Bwana asifiwe. The sins. Vijana oe. Hatuko TikTok kidogo unaangalia, ai. Kidogo unaangalia mtu wako ni kama anakaa hivi na unaendelea kuangalia. Wewe, Bwana asifiwe.
Sawa, hata nisiguzie, yeye imesink, yeye imeingia. Hiyo sindano imeingia. Hawezi kuwa amevaa koti kadogo kama hii yangu. Hawezi kuwa na hii ruaro ama inaitwa nini? Trouser. Bwana asifiwe. Imani tunaambiwa Yesu, that is number 2, verse 2. Looking to Jesus. Looking to Jesus, the founder and the perfecter of our faith. Angalia, alipewa race. Na hii race aliambiwa kwamba for the joy that was set before him. Angalia, Yesu aliangalia hivi, on your mark. Mungu anamwambia utaenda uzaliwe kwa Mary, anatafuta Mary na Joseph. On your mark, get set, go. Shwap, akaenda kupitia Roho Mtakatifu. Akaingia kwa tumbo ya nani? Ya Mary. Shwap. Get set, go. Bwana asifiwe. Na akaanza safari yake. Na alipofika wakati mmoja, alipokuwa anaomba, kesho yake alipokuwa anajiandaa kwenda msalabani, alihisi kana kwamba amefadhaika, amekosa ile endurance kusonga mbele, mpaka akaambia dadi, baba yangu, ikiwezekana tu toa hii kikombe tu nijifiche kidogo alafu ipite. Lakini akaona akijificha na ni kesho, kwa sababu maandiko yalikuwa yameandikwa kwamba lazima apitie msalabani. Akasema, baba, wacha tu uchukue usukani, take over. Na kuna mtu hapa pia ako na mizigo, anataka kuacha familia. Wewe mwachie Mungu asonge mbele. Bwana asifiwe. Mwachie Mungu akusongeshe. Kuna mtu hapa anataka kuacha biashara, ambia Mungu chukua, chukua dadi. Kuna mtu kijana hapa anataka kujiua, wewe maisha iko na vita. Uliza wazazi wenye wamekaa, mara ngapi hiyo mawazo imekuja ya kujiua? Wazazi oe, wae wazazi, Bwana asifiwe. Wangapi umehisi? Mara ngapi umesikia ni kujiua, ni kuacha familia? Si ni mara mingi. Bwana asifiwe. Lakini ni kung'ang'ana, ni kusimama. Yesu akamwambia Bwana Mungu kwamba chukua usukani na unisaidie. For the joy, aliona furaha imemwangalia huko mbele. Unajua mtu kama anajiandaa kama Charles, anachungulia hivi wedding. Ile siku ya wedding Saturday 20 June. Anachungulia hivi katundu kadogo. Charles ndiye, ni ukweli. Unachungulia hivi ile wedding ka. Wacha tuifike ile siku, on your mark. Hey. Bwana asifiwe. Vijana oe, situngoje harusi bwana. We, situngoje harusi takatifu. Unachungulia hivi unasema Mungu wangu. Ai. Ikifika ile siku shwa, unaanza safari ya ndoa. Bwana asifiwe. Na hata wazazi watakuambia walingoja. Siko sawa wazazi? Siko sawa Pastor Daxon? Na mimi naona uko na watoto wa supu. Wewe utakuwa na watoto wa supu. The joy. When Jesus looked at the cross, akasema hii mlima hii ya msalaba lazima nipande juu. Akaangalia uzuri na ambayo iko pale mbele, ataitwa Bwana wa mabwana. He'll be called the way maker. He'll be called the healer. Bwana asifiwe. Hey, haya. Angalia Biblia inasema aje? Who for the joy that was set before him, angalia, endured the cross, despising the shame. Sasa unajua Charles akikaa hivi anasema Mungu wangu nipe neema. Nipe neema. Anajikaza. Kuna kijana hapa labda anachumbia mtu. Vijana oe, labda ulipigwa kidogo heartbreak. Mtu akakwambia ni kama wewe hata sitaki mambo yako. Akakwazika. Usikate tamaa. Kwa nini uachilie kutoka hapo? Rudi tena. Ambia Mungu nataka unifungue. Nataka Mungu niongoze. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hey. Guys. And despising the shame. Akaona aibu na ambayo ilikuwa msalaba. Pale msalabani akasema sitaaibisha. Lakini kuna ile joy. Watu watatawanyika, wanafunzi watatawanyika. Hata Petero alikuwa anasema nitakuwa na wewe mpaka kwa msalaba. Unajua Petero alikuwa mtu wa panga. Alikuwa mtu ule, Bwana asifiwe. Alikuwa mtu wa kupiga ngeta, assassin. Bwana asifiwe. Akamwambia mimi nitakulinda na nini?
Napanga. Siku moja vile Judas alikuja, akaangalia Judas vile anakuja, akaona vile anakuja na kikosi kikubwa, akasema mimi na protect Jesus, akatoa kisu shwa masikio ya mtu wa! Lakini Yesu hakutaka hivyo. Alitaka hiyo aibu ya msalaba iko at the right hand of the throne of God. Angalia verse 3. Consider him who endured from sinners such hostility against himself, so that you may. Aling'ang'ana, akangoja mpaka mwisho. Unajua mwanamke akiwa mjamzito, week 1, week 2, 1 month, 2 month, atafika kweli mwezi wa tatu na akasema ai, kama hii mambo imekuwa mzito na mimi nataka kutulia tulia raha kidogo. Mtu anaweza fanya hivyo kweli? Wewe umeangalia nataka mtoto. I want that child. Utaacha kweli? Utang'ang'ana mpaka 9 month kwa sababu unajua kuna target. There is a race. Na kwa hii maisha kuna race mingi sana. Hata kuja kanisani kuna race. Kuna wengine walikuja late, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanakuja maombi mapema, kuna mwingine anakuja baadaye, kuna mwingine akikuja hapa anatoka toka. Vijana oe! Bwana asifiwe. Kidogo tu kijana amekaa. Umekuja kwa ibada kidogo unakaa unatembea tembea. Sijui inakuwa shida gani, lakini kidogo smartphone kidogo una chat, tingli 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 twing, unaweka tena. Kidogo unaangalia message, I don't love you. Now, consider him who endured from sinners such hostility against himself, so that you may not grow weary or faint-hearted. Sasa umewachwa, unasikiaje? Ni uchungu sana. Bwana asifiwe. Ukikuja kanisani, focus kwa mahubiri, focus kwa kuimba. Shetani atatumia hiyo kama kukumaliza. Bwana asifiwe. Haya, nataka kuongelea mambo matano kwa sababu ya muda. 5 ways of running well. Vijana oe, fungua kitabu yako kijana, andika number 1. Kijana ako na kitabu kweli? Hebu muangalie kijana. Gen Z oe. Vitabu, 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 vitabu. Watu wakuwe na vitabu. Ukuwe na evidence. Wakati heavens itakuja hapa, mbingu itashuka na waulize, wana mark register, nani hajakuja na kitabu? Nani anaenda heaven? Wacha tuchukue sasa wa kadhaa, tumeona wako na vitabu. So ni vizuri ukuwe na vitabu. Bwana asifiwe. Number 1, run with the purpose and discipline. Run with the purpose and discipline. Ukiangalia katika kitabu cha 1 Corinthians, 1 Corinthians chapter 9 verse 26 to 27. 1 Corinthians, angalia 1 Corinthians mbio mbio kwa sababu ya muda. 1 Corinthians chapter 9, 9 20, 26. Tuko pamoja? 1 Corinthians chapter 9 verse 26, Bible says, so I do not run aimlessly. Si kukimbia tu hapa na pale. I do not box as one beating the air. Usikuwe tu mtu unapiga piga, unapoteza nguvu ovyo ovyo. Hata wakati wa kuomba unaomba tu, Baba Mungu asante kwa chakula, asante. We, kuwa na lengo. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba so I do not run aimlessly. Usikuwe tu mtu mzazi tu huko, mtu anaenda shule hata hajaoga. Unajua kuna watu wengine tukikuwa shuleni kama walimu, unaangalia mtoto ni kama aliwekewa mafuta hapa, alifanyiwa we 1 2. Mtoto anakaa na patches, anakuja hivi, teacher. Unaambia, unakaa smart. Bwana asifiwe. Usikuwe tu mtu mwenye hauna target. Angalia verse 27. But I discipline my body and keep it under control, lest after preaching to others I myself should not be disqualified. Kwamba huyu ni Apostle Paulo anasema kwamba mimi sifanyi tu kazi ya mahubiri tu hivi hivi. Ninafanya nikiwa na lengo. Wiki hii naenda mahali fulani, nitaenda nimtembelee mtu fulani, nitafanya kazi masaa kama haya na hii na hii. Bwana asifiwe. So you need to run with purpose and discipline.
That do not run aimlessly. Usikimbie tu. Hata wazazi najua vile mna behave, si vile mlikuwa vijana. Unajua Gen Z tunavaa ki Gen Z. Lakini ukiangalia mzazi hata vile amevaa, vile anatembea, kwa sababu ya mambo na ambayo amepitia, imemnyorosha hivi. Hata ukiona vile anaongea, Bwana asifiwe sana. Maisha imemchonga. Kwa nini? Discipline and purpose. Unajua hata ukioa ama baada ya kuoa haimaanishi changamoto haitakuja. Kuna watu watakuja wakusumbue sumbue. You need discipline. Bwana asifiwe. That live with the spiritual purpose. Ujue kwamba Mungu amekuita, kuna kusudi yako unafaa kuitekeleza. Control your body and habits. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunafunga wakati mmoja tuliambiwa, wakati unaenda kufungua saumu yako, kuna watu wengine wanaenda wanafungua fasting, anapigiana simu huko Nairobi, hey, niletee gari, kuja na gari, kuja na chapo, kuja na kuku, na huyu mtu anatoka kwa mlima. Bwana asifiwe. Niletee matunda, nasikia tu kukula kula. Habits. That means you do not discipline your body. Hawezi kula ovyo ovyo. Hawezi kimbia ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Hata wakimbiaji unaona wamechora hivi, unazunguka kwa leni yako. Bwana asifiwe. Au kimbii tu shwa, ukikimbia hivi na watu wanazunguka hivi, so umepoteza. Bwana asifiwe. So run with the purpose and discipline. Then finally avoid distractors. Ay, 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 ay. Bwana asifiwe. Gen Z, Bwana asifiwe. Hii simu ni mzuri na itatupoteza. It is good but it will destroy us. Imagine unakuja kanisani ako tu. Mako unaona kijana anatingiza kichwa hivi, mtu ako sawa ama ni mgoroki? Hebu angalia kijana mwenye ako karibu na wewe kama ameshika simu. Alafu utasema unaangalia Biblia. Kidogo umeenda WhatsApp, kidogo TikTok. Mtu anacheza cheza hapo kidogo. Unacheka mwenyewe na uko kwa service, watu wanashangaa sasa huyo ameona nini? Watu wamekuwa kwa serious, wewe uko tu. Unacheka cheka. Bwana asifiwe. Nasema avoid distractors. Focus. Run with the purpose and discipline. Number 2, because of time, run by faith and focus. Run by faith and focus. Tunaambiwa katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 verse 7, we live by faith and not by sight. Hatuishi tu kuangalia. Kweli unajua kweli utafika nyumbani leo kweli? Bwana asifiwe. Si tunaishi kwa imani. Tunajua tukitoka hapa tunaenda nyumbani salama. Si tunajua watoto wetu wataenda shuleni, si ndio? Asubuhi kiwaachilia waende shuleni, si unajua watafika shuleni? Unajua kweli mambo na ambayo inatokezea? Haujui? So we live by faith. Charles alikuwa anatoa story yake hapa kwa wale na ambao hawakuwa. Tulikuwa naongelea, tulikuwa tunahubiriwa kuhusu God's process. Na akasema siku moja mambo mengi yalifanyika, na alipokuwa barabarani wakapata ajali. Puh! Sasa yeye alikuwa amekalia sambaza, sisemi watu wakalia sambaza, Bwana asifiwe. Hao watu juu walikuwa wamekaa na wajifunga vizuri na nini na nini, wakapigwa kabisa, wakagongwa. Na yeye juu alikuwa kwa sambaza, hiyo sambaza ikamsukuma mbele shwap, na akabaki kuwa hai. Bwana asifiwe. Na hiyo story nyingine utatafuta Charles. Lakini kando na hiyo pia mimi nilipata ajali. That was 202. Mi yangu Charles ilikuwa ni ya kuvurutiwa chini. Nilirushwa na tuligongana, pap, nikaangushwa. Nilikuwa mdogo like around 5 years. Nikaangushwa kwa barabara na gari vile ilikuwa inakuja na ile kahuki ya chini kanishika hapa. Hapa ilikuwa imefunguka. Unaona ubongo. Mkono huku ilikuwa mguu ilikuwa imekaa hivi. Najaribu kusema nini? We live by faith. Tunaishi kwa imani. That you should trust God even when you do not see results. Huyu mjamzito mama anasema 9 months itawezekana, lakini wengine unapata wana abort, wengine wanapoteza watoto, lakini wewe bado uko na imani.
Sijapata kazi lakini bado niko na imani. Mtoto wangu, unajua acha nikuambie, wakati tulipokuwa chuo kikuu, hey, kuna watu wengine tuliwapoteza kwa ajali, wengine walipo graduate ama wanangoja graduation na tunasikia amekufa. Hiyo kitu inauma. Bwana asifiwe. Inauma sana. So tunafaa tuishi kwa imani, tukiendelea kumuomba Mungu. We should trust God even when you do not see results. Hata kama mtoto wako hachange, hajabadilika, endelea kuwa na imani. Amen. And keep your eyes on Jesus, kwa sababu aliangalia msalaba akasema, we msalaba lazima nisonge mpaka kiwango kingine, mpaka niweze kupenyeza, mpaka nikuwe Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe. That you should pray consistently, persistently. Omba bila kukoma. Ukienda prayer center, maybe Heaven's Gate, tumeona Moria. Ukienda huko ukitembea, utapata watu wanaomba na familia zao. Kuna siku niliona watoto wadogo, baba amekuja na mtoto mdogo hivi, mama amepiga magoti, baba amepiga magoti. Mtoto kuona hiyo baba, kama mama na baba wamepiga magoti, mimi ni nani? Piga magoti. Bwana asifiwe. Na wanabarikiwa. Tuinue watoto viwango vingine, waishi kwa imani. That we should read the word of God. Kwa hii safari lazima usome Biblia ndio ujue njia gani unafaa kupitia. Kuna mambo mengine mimi siwezi fanya. Siwezi. Kulingana na vile najua Mungu kwenye ananipele. Kuna vijana na ambao siwezi rundikana na wao. Vijana oe. Si wewe ni mtu wa church, unatoka hapa unaenda na ile mbogi. Watu wa mbogi oe. Ile mbogi wazee. Mbogi. Bwana asifiwe. Run by faith and focus. Number 3, because of time, we should run with endurance and patience. Vumilia. Hautakufa. Hata mimi nafika pale. Charles, niko nyuma yako. Pale kilele. Ananisubiri nifanye ndoa. Hey, yes. Run with endurance and patience. Maharusi nakuja. Bwana asifiwe. That do not give up in hardship. Do not give up in hardship. Vijana oye. Acha kuwa tu mtu kidogo unaambiwa utakula leo. Leo unajua hatuna shopping kwa nyumba, baba amekwambia, mama amekwambia. Wewe unaanza kukata tamaa na kwa kina Mwangisi wanakula sana. Hata wamechinja leo jogoo. Sasa hii familia yetu nayo inakaa aje? Hata wengine labda wakati wetu hakukuwa na TV, unaenda kwa jirani. Lakini mzazi akikupata huko, kuna ile kitu inaitwa chamtamakuni. Now, you trust God's timing. Bwana asifiwe. That you should keep pressing on. Endelea kusonga. Pale kilele na mgoja nani? Yesu. Ananisubiri na taji la wokovu. Endurance is what finishes the race. Nilikuwa naona clip nyingine juzi, sijui ilikuwa ya Kipchoge ama ilikuwa sawa huyo. Kuna wakati ni kama alipokuwa anakimbia, alifika kwa kona na kulikuwa na utelezi. Akateleza, mkono ikateguka. Vile aliteguka akainuka, akajishasha na akaendelea kukimbia. Anasikia uchungu lakini anaigonga. We lazima tumalize. Lazima tufike. Ai, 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 lazima. Na akashinda. Akachukua. Si mtu hapa achukue namna hiyo. Si mtu hapa asikate tamaa. Amen. Bwana asifiwe. Endurance is what finish the race. Hey, tulikuwa tunaambiwa na mchungaji mmoja juzi. Alipokuwa mjamzito alikuwa na shida mingi, changamoto. Wakati alipokuwa ameenda maternity, sasa nasa anamwambia ng'ang'ana, na alikuwa na pressure kidogo, akasema akaingia in tongues, riba sharaba, akarusha swap. Alafu huyo nasa akasema mgoroki, kwenda kuchungulia Abigail amezaliwa. Bwana asifiwe. Endure the hardship. Ni uchungu lakini utafanya nini? Wewe kijana, acha mambo ya heartbreak. We angalia Yesu. Kama umeenda ukabisha ukakataliwa, we mwanaume, Bwana asifiwe. Unajua mwanaume inakuwa uchungu kukataliwa. Bwana asifiwe. Ni uchungu lakini usikate tamaa. Hata wazazi watakuambia kuna wale wanaitwa nini, ex. Yes. Number 4, run in holiness.
Run in holiness. You lay aside sin. You live a clean and godly life. Na kuishi kwa utakatifu si rahisi. Sio rahisi. Vijana oe. Ama mmefanya ile, oh, sawa, Bwana asifiwe. Live a clean and godly life. Na hata kama umekosea, hakuna haja kujificha. Shetani atakumaliza. Shetani anapenda giza. Kama umekosea, rudi, jilete, jilete. Enda pale kilele, anakungojea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini mmenyamaza hivyo? Kwani mnafikiria nini? Live a clean and godly life. Then you should guard your heart. Ukiangalia katika kitabu cha Proverbs chapter 4:23, it says, above all else, guard your heart. Kwa yote chunga moyo wako, kwa sababu mambo ya maisha yanatoka kwa moyo wa. Bwana asifiwe. Hebu mpindukie mwenzako umwangalie nini niko kwa moyo wako. Kwanza unamwangalia yule mwenye anahubiri aje. Nini iko kwa moyo wako? Nani alikukosea? Unajua uko kanisani hapa na mtu alikukwaza, hata hutaki kuangalia minister, hutaki kuangalia huyo youth alikukwaza. Chunga moyo wako. Bwana asifiwe. That holiness keeps you fit for the race. Bwana asifiwe. Holiness. Siku hizi vijana wanasema kabla tuoane itabidi nimeonja kidogo. Mpaka Mose akacheka. Yes, ati aonje kidogo. Sijui anaonja sukari, sijui anaonja damu. Sawa. Now, holiness keeps you fit. Fit. Utakatifu. Sisemi tu kwa wale wenye kwa ndoa, hata wenye wako kwa ndoa si kuna changamoto. Si ati unakaa hivyo na vile ulichaguana na mkakuja kanisani mkashikanishwa, mambo iko sawa. Kuna majaribu yatakuja. Lakini sinafaa tusimame kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You run in holiness. Nikimalizia the last one, run with the right company. Run with the right company, vijana. Hata wazazi. Hey, kuna wale wazazi wengine unakaa na wao wako na moshene. Nasema marafiki wenyu. Marafiki wenyu si mimi, wewe na rafiki mwenzako kazi hapo. Anaongea, oh, mimi vile nilikuja hapa kabla nikuje CFF, nilikaa kidogo kipindi fulani, kuna ka story hapo nitawaambia tukivumiliana. Bwana asifiwe. Nikakaa sikuwa naenda kanisani karibu 7 months. Na Minister Jacqueline akakuwa ananisukuma. Hey, Minister Jacqueline yako na neema. Hey, alinisukuma, nilisukuma. Nikasema sijui niende SK, sijui niende wapi. Bwana asifiwe. Nikasikia watu wanasema, oh, ukienda CFF, oh, Moshene. Bwana asifiwe. Timu Moshene mnawajua. Bwana asifiwe. Watu wanaongea, watu wanaongea. Hey, watu wanaongea wewe. Hata sasa mtu kwa moyo wake anaongea. Sasa anatuambia nini? Oh, sijui anasema nini. Huyo ni mwanadamu. Mwambie mwenzako huyo ni mwanadamu. Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Sasa nikajikaza, nikajikaza, nikasukumwa, nikaenda bara puruka pashakata, mpaka nikafika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So you should run with the right company. Na Kenya iliniangusha, Kenya na ambayo ilinifanya, because mimi sijawahi kosa kanisani tangu niokoke. Ati kukosa kwenda kanisani kwa wakati, si ile kukuja ile saa 4 saa 5 mapema. Lakini kwa sababu nilikuwa na marafiki na ambao walikuwa ni kama wanaona wivu. Kuna watu na ambao wanaona wivu. Bwana asifiwe. Katika maisha yako, katika biashara. Hata kuna mwingine akiangalia mtoto wako anacheza cheza hivi anasema, huyu mtoto huyu, anamwangalia na sura mbaya. Bwana asifiwe. Kuna mwingine anagusa mtoto ya. Ndio unaona kuna watoto wadogo wenye wananyonyesha wakipewa mtu mwingine, akipewa kwa mtu mwingine, Mtoto analia. Ati hebu shika mtoto, mtoto analia. Chungana. Kwa nini mtoto anakukataa? Run with the right company. Ukiangalia the book of Proverbs chapter 13 verse 20. Tukimalizia Proverbs chapter 13 verse 20. Biblia inasema kwamba he who walks with the wise grows wise. Angalia, he who walks with the wise grows wise, but a companion of fools suffers harm. Kwamba Biblia inatuambia kwamba watu na ambao wamezunguka maisha yetu, kama ni watu na ambao wako na hekima, ukitembea na wao hatua moja hatua nyingine, unaanza kujiishi. Kama ni mtu mwombezi, unajipata unaomba. Bwana asifiwe. Anakuambia tuende kanisa mapema. Kama mimi na Charles tunakujanga hapa mapema. Bwana asifiwe Charles. Tunakuja because najua tunaendana na wengine wengi, kina Mwangi. Bwana asifiwe. Na kina Grace. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni watu wagani na ambao unatembea na wao? Watu wangapi na ambao unatembea nao unafanya nao biashara? Kuna watu wengine mna invest. Oh, kuna ile story nilikuwa naambiwa ya harusi. Ati kuna mtu alikuwa kwa committee, ilikuwa ni ex, mtu mwenye alikuwa amemchumbia msichana na ni wakati wa harusi. Kumbe ikakuwa ni kama anapeana gari juu alikuwa tajiri, akasema acha nipeane gari. Kumbe ndani mwake alikuwa na kale kachuki. Kwa nini huyu anaoleka? Angekuwa ni wangu. Sasa wakati wa kungojea bibi harusi, yeye amepeleka hawa na gari akiendesha, akakata kona akaenda njia nyingine. Si mnajua hiyo ni hatari sana. Eh? Lakini kanisa vile waligundua hivyo, waliomba. They prayed. Their target is now to rescue the bibi harusi. Na kidogo kidogo wakakutana na polisi, na kutoka hapo wakashika kijamaa na hao wakapandisha bibi harusi, wakaingia kwa gari nyingine, wakaenda kanisa na harusi iendelee. Endelee. So he walks with the wise grows wise. Ukikaa na mwanabiashara unaanza kuwa na ile idea ya biashara. Hata siku hizi unajua mimi si Mkikuyu, lakini naanza kuwa na Ukikuyu. Ka biashara biashara, ka idea idea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu angalia mwenzako unakaa na nani huyu? Utakaa kama yeye ama unaona huyu ni mtu mwenye atanifanyia ile mambo. Now, but a companion of fools suffers harm. Walk with godly people. Bad company corrupts good morals, vijana. Ai, mimi nakuhakikishia kijana. Bad companion itakuletea shida. Bad, ile mbaya, mbogi chafu. Mbogi ni ile group wazee. Oya, Bwana asifiwe. Mbogi ni ile group ya vijana. Praise be to God. That avoid distractors, distraction or wrong influence. Avoid distractors so that you can run well, so that you can win the prize. Pale kilele na mngoja Yesu. Ananisubiri anifanyie nini? Yes. Now, your company and commitment determines your outcome. Oh, watu wenye wamekaa na wao. Mimi nilikuwa na hao marafiki. Kwanza nilikuwa na chama fulani hapo. Hiyo chama hata ilikuwa kanisa ikiisha na ni siku ya nini? Nakimbia huko kwa hiyo chama. Hiyo ni testimony. Hapa tu nakimbia kwa hiyo chama, nikitoka kanisa hapa mbio na kamba kangu ya media. Kufika huko natoka na vikwazo, wamenikwaza. Hey. Kwa sababu hawa watu wako wana nia mzuri. Bwana asifiwe. It corrupts. Your company and commitment determines your outcome. Ukikaa na mtu mwenye hayuko kwa ndoa, ataanza kuambia, wewe bwana wako anakusumbua, si umwache. Mke wako anakusumbua aje? Kuna mtu hapo ilikuwa ni Archbishop, alikuwa anatutolea story kidogo ya vile alipooa, alifanya harusi, akakuwa anacheka na mke wake. Siku moja mzee mmoja akamwangalia hivi akasema, we kijana wewe, huyu ni Archbishop Harrison Ng'ang'a, kuja kuja hapa. Akaachana bibi mke wake, akaenda akakaa na yeye. Nini mzee? Nini? Akasema, wewe Unaonyesha bibi yako meno ya mwisho huko na kicheko. Kuna wengine hawajasikia. Eh? Unacheka na bibi yako. Akamwambia tena ingine, ukiwa na mke wako juu umeoa, tafuta kapusi, kamiau, nunua. Akipika kabla ukule, toa kadogo upeka nyau. Kanyau kasipokufa kula. Sasa akakuwa anasema alitiwa uoga mwingi sana wa ndoa. Ni watu gani unakaa na wao? Watakudiscourage ama watakuinua. Bwana asifiwe. Now, tumeongelea kuhusu how to run the race. And the main scripture is Hebrews chapter 12, 1 to 3. Na tumeongelea mambo matano na ambayo yatatusaidia kukimbia vizuri. Ya kwanza, you should run with the purpose and discipline. Number 2, you run by faith and focus. Number 3, you run with endurance and patience. Nyenye. Hey, vumilia kama Abraham akapata mtoto huko akiwa na around 90s. Number 4, run in holiness. Utakatifu, the belt of righteousness, the breastplate of righteousness. Unakaa mtu wa haki hata kwa biashara yako. Usiwe huko na kilo hivi. Kuna wakati nilikuwa nauza kwa duka, kuna kale ka kilo. Unachukua kidogo sukari, unatoa ka kilo kidogo unakata, ndio i balance. That is not righteousness. Bwana asifiwe. Run in holiness. Then lastly, run with the right company. Bwana asifiwe. Na situsimame kwa miguu yetu. Situsimame kwa miguu.